Ya Mungu pamoja nawe.
Nawe pia.
Asanti sana. Shida yako kubwa, Yesu ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Asanti sana. Hivyo tu polepole. Nikuulize, sheitani akiwa anafuata kitu ni kizuri ama ni kibaya?
Yes. Kivipi?
Nimekuuliza swali unijibu. Sheitani akiwa anafuata kitu, fundisha kitu, ni kizuri ama ni kibaya?
Italingana anafundisha vipi.
Shetani ana kitu kizuri?
Hana.
Very good. Mwalimu,
Pale 3:11 Marko nasema na pepo wachafu kila walipomwona Yesu.
inasemaje? Na pepo wachafu, Mpe maiki. Pepo wachafu ni wazuri ama ni wabaya?
Ni wachafu, baya,
Very good. Na kwa hiyo vitu vyao ni
ni vibaya.
Asante, endelea mwalimu.
Nasema na pepo wachafu kila walipomwona Yesu
Ehe. Na pepo wachafu, mpe maiki. Kumbe pepo wachafu pia walimuona nani?
Yesu.
Endelea mwalimu. Ngoja, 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 mpe. Na Yesu unamjua Yesu?
Namjua.
Endelea mwalimu.
Walianguka mbele yake wakilia wakisema, wewe, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Walianguka wakafanyaje? Eh, wewe wewe, Mpe. Kumbe pepo wachafu wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Asante sana. Na wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Kumbe wewe na pepo wachafu muko na imani ngapi?
Hatuna imani moja.
Takbir! Point number 1, baba, usichukue maiki, nakusikiza sana.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Sijamaliza. Nakupatia nafasi. Sijamaliza. Tuko hapa, Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wewe unasema ni mwana wa Mungu.
Ndiyo,
Pepo wachafu pia wamesema ni mwana wa Mungu.
ndiyo.
Kwa hivyo ya imani yako na wao iko sawa. Wewe na Biblia nani kweli? Tumalize maneno.
Biblia ni kweli.
Je, Biblia ni maneno ya nani?
Ya Mungu.
Tufanye DNA na Biblia. Wewe Yesu ni mwana wa nani? Tunamaliza. Mwalimu, kitabu cha Mathayo 1:1 soma.
Mathayo 1:1.
Inasemaje?
Safi.
Kitabu cha nani?
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Wa nani? Ehe, mwana wa nani? Mpe maiki. Andiko nasema Yesu ni mwana wa nani? Takbir!
Sikiza.
Na kusikiza sana.
Sikiza hapa.
Haya,
Hii it's in the book of Matthew. Biblia inasema hapa, inasema ni mwana wa Mungu, mwana wa Daudi.
swali lingine, swali lingine, uliza swali.
Sikiza.
Si kama Wakristo tu.
O, kama Wakristo tu. Wewe ni Mkristo, si Mkristo kama Yesu. Kumbe Yesu si Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Haya, karibu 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 karibu. Hebu sikia Qur'ani inavyosema. Ama tuende katika kitabu cha Petro wa kwanza 4:16 kwanza tuanze nayo.
Petro wa kwanza 4:16.
Ndiyo. Inasemaje?
Wacha nimkamatie Petro wa kwanza 4:16.
Inasemaje?
Wacha nimkamatie.
Utanikamatia eh? Ah, nikamatie basi.
Wacha nimkamatie haraka haraka Petro wa kwanza
Ehe. 4:16.
4:16 nasema niko pale Petro wa kwanza 4:16 nasema, lakini sasa Petro wa kwanza
Ehe. Ehe. Nikiomba kidogo uje pande hii, alafu unajua ni mwalimu upande hii.
safi, nasema Petro wa kwanza nasema, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ikiwa kwa sababu Saidi, ikiwa sababu ni Mkristo mpe.
asione haya.
Ikiwa kwa sababu wewe ni Mkristo usione nini?
Sione haya.
Na nimeona wewe hauna haya. Swali lako karibu.
Itabidi uchukue
Mi sikuwa na maswali mingi, sina umenikaribisha.
Mimi nimekukaribisha. Sasa mimi jambo la kwanza kabla sijakwenda mbali, nataka nikukaribishe katika Uislamu. Nimekuja nikukaribishe wewe katika Uislamu. Unasemaje?
Hebu nipate Yohana 14 mstari wa 6.
14:6 Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Soma zaidi. Mimi najua.
Inasema Yohana 4:16
Ehe. Nasemaje mwalimu?
Inasema hivi,
Ndiyo.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ila Mpe. Ndiyo hiyo.
Ndio hiyo sasa.
Tufundishe.
Mimi sikufundishi na kuelezea.
Nielezee.
Hiyo ndio maana inatuma nifate Baba wetu wa mbinguni.
Anaitwa nani baba yenu wa mbinguni?
Si ni Mungu tu?
Oh, sio Yesu.
Hapana, ni Mungu.
Oh, ni Mungu. Yeye ndiye anafanya ufuate baba yenu wa mbinguni. Ah, huyo baba yenu wa mbinguni ni wangapi?
Si ni mmoja?
Ni mmoja. Na Yesu naye?
Amen, amini Mungu tu.
Yesu ni mtoto wa nani?
Yesu ni nabii wa Bwana mkubwa.
Oh, nabii wa Bwana, si mwana wa Mungu, sio? Asante. Wewe unaamini Bwana kweli si kweli?
Mimi naamini Mungu.
Unaamini Mungu, si ni kweli? Hebu mpatie huyo. Nyakati wa Pili 20:20.
Nyakati wa Pili 20:20.
Ehe. Inasemaje mwalimu?
Inasema hivi.
Ndiyo.
Nyakati wa Pili 20:20.
Ehe.
Inasema Nyakati wa Pili kabisa 20:20.
Napata baba. 20. Ehe.
Nyakati wa Pili 20:20. Inasema hivi.
Ndiyo.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Teremka. Ehe.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama, akasema, nisikieni enyi Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. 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 Mpe. Kumbe mnaambiwa mumwamini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, kweli si kweli?
Kweli.
Ubarikiwe, mpatie malize.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ehe. Mpe. Muamini mitume wa Mwenyezi Mungu, manabii wa Mungu, mtafanya nini?
Tafanikiwa.
Wewe unaamini manabii wangapi?
Wanabii wa Mungu wote na waamini.
Hata Muhammad unamwamini eh?
Namwamini manake ni mtume wa Mungu.
Okay, kumbe Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Yesu ni mtume wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ai, sasa si ndio tulikuwa tunakuja hapo? Si ndio ulikuwa unaficha hapo sasa?
Mimi sijaficha, Muhammad ni mtume wa Mungu.
Yesu.
Hebu nisomee Yohana 1:1.
Asante.
Hapo mwanzo, wacha aone.
Alafu ndiyo.
Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndiyo. Ehe. Mpe. Naye neno alikuwa nani?
Sasa nisomee hapo 14 tupate jibu.
Okay.
14 tupate jibu.
Ehe.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Ndiyo. Ehe. Kama mwana Mpe. Imetaja nani hapo?
Utukufu wa mwana atokaye kwa Baba.
Ehe.
Sasa mimi ile kitu nakuuliza ni moja.
Ndiyo.
Hivi vitu yote iliumbwa duniani, Yesu alikuwa ama hakuwa?
Asante. Yesu alikuwa ama hakuwa? Swali moja moja hapa. Bakar Mrebe kutoka Mombasa Kilifi. Unachangamka? Swali moja moja.
Angalau tabasamu kidogo.
Haya. Baada mpe ndugu yangu. Habari yako ndugu yangu?
Mzuri sana.
Mashaallah. Sasa kwanza umeweka swali zuri. Unasema Yesu wakati ulimwengu ama vyote vilivyokuwa vinaumbwa, si ndio? Yesu alikuwa yuko ama haikuwa yuko?
Wakati vitu yote ya ulimwengu ilitengenezwa, Yesu alikuwa ama hakuwa?
Hata mimi nilikuwa, hata huu mti ulikuwa. Ushahidi mpe huyu. Nipige 4:11 Ufunuo. Mimi mwenyewe nilikuwa wakati huo ulikuwa unaumbwa, na vile vile bado wakati ya, hata huu mti nao ulikuwa, kwa sababu huu mti ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. 4:11, 4:11 Ufunuo.
4:11 Ufunuo Yohana.
Safi.
Inasema hivi?
Aha.
4:11.
4:11 Ufunuo.
Inasema Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu,
Safi. Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu. Mpe huyo. Kwa sababu Mungu ndiye ambaye ameviumba vyote hivi vilivyoko katika dunia hii, pamoja na Yesu, pamoja na mimi, pamoja na huu mti. Sasa pamoja, yani Mwenyezi Mungu anataja utukufu wake. Nasema umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu. Mpe huyo aendelee.
Kupokea utukufu.
Kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa
na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba
wewe ndiwe uliyeviumba vyote vilivyomo katika ulimwengu huu. Twende safi,
vitu vyote kwa sababu ya mapenzi yako
kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Twende, vilikuwako hivyo viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu, akiwa Yesu yumo, mimi niumo, na huu mti nao ni kiumba Mwenyezi Mungu.
vilikuwako,
Mungu akafanya nini? Twende, navyo vikaumbwa.
navyo vikaumbwa.
Mpe. Kwa hivyo hata huu mti bado nao ulikuwako kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akaumba. Kama mimi nilikuwa bado ni kiumbe, Mwenyezi Mungu akaniumba, kwa sababu mimi nami Mwenyezi Mungu amenikuduria kuwa nitakuwa katika yani kiumbe wa ardhi hii kama vile Yesu. Si unasema nini ndugu yangu?
Mi hapo hiyo nilikuwa nakuuliza, mi iko maandiko nilisoma. Unajua iko wale walikuwa wanaamini Abrahamu, hawaamini Yesu.
Oh.
Sasa hiyo kitu si ati napinga, nataka nielezee pole pole.
Kwa hivyo oh, ni sawa.
Sasa walikataa Yesu, wakasema tunajua baba wetu Abrahamu wa imani. Sasa wewe mtoto umezaliwa kwa zinaa, unasema ni mwana wa Mungu, kwa nini? Sasa Yesu akawaambia, kama nyinyi mungekuwa watoto wa Abrahamu, amuwezi nipinga ama muwezi nipiga na mawe.
Hebu mpe huyu kwanza kwanza nakutengenezea kitu ndio ujue kuwa sisi kama Waislamu ama Uislamu unamtambua Nabii Ibrahimu. Tena tutakokamatia ndani ya Biblia. Mwalimu, nipige mbili kwanza, Qur'ani 2:125 hapo. Tumpate Ibrahimu na Ismaili, alafu ndio tuingie ndani ya Biblia tumuonyeshe kuwa yani Uislamu kwanza unamtambua baba wa imani ambaye ni Ibrahimu. Twende vipi?
Na kumbukeni habari hii pia,
Na kumbukeni habari hii pia.
tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kwendwa na watu,
Safi. Iwe mahali pa kwendwa na watu, twende.
na mahali pa salama, na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu.
Safi. Mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu.
Pafanyeni pawe pa kusali.
Safi. Safiri, twende 26, twende.
126.
Aha.
Nakumbukeni habari hii nayo aliposema Ibrahimu, ewe Mola wangu, ufanye mji huu Maka uwe salama na uwape wakazi wake matunda,
Safi. Twende. Aha. Safi. Aha. Na uwape wakazi wake matunda, twende.
wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho.
Aha. Safiri.
Mwenyezi Mungu akasema, na wenye kukufuru.
Aha. Safi.
27.
Twende.
Nakumbukeni habari hii Ibrahimu alipoinua kutoka kwake nyumba hii Al-Kaaba,
Safi. Ibrahimu alipoinua katika nyumba ya Alkaba pale Maka, na Ismaili pia mpe huyo.
na Ismaili pia.
Kwa hivyo pale imetajwa Ibrahimu na Ismaili.
Wacha
Atulia kwanza ili na kufundisha kitu. Imetajwa Ibrahimu na Ismaili pale Maka, sawa?
sawa, lakini
Ibrahimu alikuwa ni mtoto wa nani?
si ni wa Mungu,
Yaani Ismaili alikuwa ni mtoto wa nani?
huyo ni wa Abrahamu.
Wa Abrahamu. Sasa sikiza ndio ujue kuwa pale Ibrahimu pale wao Waarabu ambao wako pale wanamtambua, mpaka sisi Waislamu hapa tunamtambua Nabii Ibrahimu. Hebu mpe huyu kidogo tu.
Hebu kidogo nisomee Yohana 8:34 twende 42.
Oh. Wajua nilikuwa nataka nikuonyeshe kitu ambayo kwanza tutaenda huko mwalimu, tutaenda hiyo aya yake. Manake ameuliza kuhusiana na Ibrahimu kuwa sisi tunamwamini kuwa Ibrahimu ndo baba wa imani.
8:34.
Kwanza hebu mpe kidogo. Tumeelewa kuwa sisi pamoja na Yesu pamoja na huo mti tulikuwako wakati unaumbwa na Mwenyezi Mungu.
Mimi swali nilikuwa nakuuliza ni hiyo sasa, nataka tuelewe, ndio tunataka tuelewe kwa vitabu, si kwa mdomo. Wacha tusome Yohana 8 kuanzia za 34 tuteremke 44.
Haya, ile nimpishe mwalimu wangu. Kwa hivyo ile swali la kwanza ameelewa kuwa vyote vilikuwako, sawa? Atwende hiyo andiko yake. Yohana na Yesu akamjibu,
Yesu akawajibu, amina amina nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote.
safi, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Aha. Safiri. Maana haya, mpe swali lake.
Swali lako?
Na nataka hebu teremuka hapo kidogo mpaka 41.
Haya, twende 41.
Basi mwana akiwekwa huru mtakuwa huru kweli kweli.
Aha. Twende. Safi.
Najua ya kuwa nyinyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta
Aha. Aha. Aha.
kunia kwa sababu neno langu halimo ndani yenu.
Ah. Aha. Safi. Haya, mpe.
Sasa hapo ndio nilikuwa nakuuliza kama au sasa ndio nilikuwa nakwambia walikuwa sisi wote ni watu wa Mungu.
Ah. Ah. Sote ni watu wa Mungu.
Au kama walikuwa ni watu wa Mungu, mbona walikuwa, si unaona Yesu aliwauliza kama nyinyi ni mnaamini Abrahamu, mbona mnataka kuniua?
Oh. Kwa hivyo sisi tunamwamini Ibrahimu kama baba wa imani. Sawa? Na hata Biblia inazungumzia hivyo. Nipige 16. Hii hapa iko na maelezo vizuri. Hiyo African Bible. Nipige 16 1 dan B Mwanzo.
Hebu soma hapa za 39 kwanza.
Hii tu, sikiza hii. Angalia hii hapa. Hiyo 16:1 Mwanzo dan B.
1:16 1 Mwanzo
16:1 Mwanzo. Kuna alama hapo, ataelewa vizuri.
16:1 Mwanzo.
Mwanzo. Sisi ni uzao wa Ibrahimu. Hatwende.
Mungu
Mungu hapo kwenye alama hapo.
ndio nasoma hapo.
Safi. Aha.
Mungu
Kwenye maelezo Mungu
atambariki Ismaeli
atambariki Ismaili.
na kumfanya babu wa mataifa kubwa, Waarabu
Aha. Waarabu ambapo pale Ibrahimu na Ismaili ndo alijenga. Hata Biblia nayo inatambua hivyo. Waarabu wale wa pale kwenye Ibrahimu na Ismaili alijenga hiyo nyumba ya Alkaaba. Twende.
wa jangwa hiyo
Wachangwa hiyo pale Maka.
ndiyo sababu ya Uislamu.
Ndio sababu ya Uislamu. Ndio maana pale katika kitovu cha Ibrahimu alipojenga nyumba ya Alkaaba, ndio pale Mwenyezi Mungu Ibrahimu akaomba dua akasema, ewe Mwenyezi Mungu teremshe yani nabii anayetokana na wao. Ndio maana sisi tunamtambua Ibrahimu kuwa ndio baba wa imani. Swali lako. Narejesha kipaza sauti kwa chairman hapo.
Unajua mi hata ile swali nilikuuliza hujanijibu vizuri.
Hebu subiri kidogo. Wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Mimi ile swali nilikuwa namuuliza iko mahali nakuelezea.
Hebu subiri kidogo. Ngoja kidogo, tusikwende mbali kwa maelezo. Wewe imani yako Yesu ni mwana wa nani?
Unajua iko maandiko nilisema
Maandiko yanasemaje? Msomee. Msomee nikupe mwalimu. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu inshallah. Mashaallah, mashaallah. Hebu Wakristo wa kweli. Kama ni Mkristo nyosha mkono wako. Asante ndugu yangu, hujambo? Jivunie kuwa Mkristo. Naomba tusalimiane ndugu yangu na sikuwa ubaya. Sasa angalia, hiyo si ni uchoyo. Wacha pikipiki hapo uje tusalimie, tusalimiane. Si unaona sasa mtu kama huyo. Alafu tuchukue swali lake tumpe mwalimu haraka haraka. Swali lako nini ndugu yangu?
mimi ile kitu nilikuwa nauliza ni venye kwa maandiko nilisema kabla Yesu hajakuja ulimwengu alikuwa kwa babu alikuwa kabla vitu yote ijatengenezwa.
Ndio. Ndio. Asante. Msalimie Saidi. Hiyo pikipiki haitaenda, tuko hapa macho. Kaa hapa chini. Asante. Kwa hivyo mwalimu alipokupatia andiko ya kwamba vitu vyote vilikuwepo hukuelewa, si ndio? Wacha nikupe kijana mdogo anaitwa Omar Muniu. Huyo atakufundisha vizuri uelewe zaidi. Hapa tuna walimu.
Haina shida.
Karibu Sheikh.
Haya, hebu mpe mwalimu kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namna hiyo. Sasa ndugu yetu, hebu mpe mic. Hivi unasema Yesu alikuwa wapi?
Mi nasema kabla vitu yote ya hii ulimwengu iumbwe, Yesu alikuwako.
Ndio. Hata wewe ulikuwako, unajua hivyo?
Hapana.
Hujui?
Hapana.
Unaamini Biblia?
Si ndio?
Haya, mpe huu nikuonyeshe. Hata wewe ulikuwako, hata sisi tulikuwako. 91 Zaburi.
91 Zaburi.
Hata wewe ulikuwako, si kana kwamba Yesu juu alikuwako ndio mwana wa Mungu. Hata wewe ulikuwako. Soma andiko.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi,
Ndio. Mungu umekuwa generation after generation makao yetu. Twende.
kabla haijazaliwa milima
Kabla haijazaliwa milima.
wala haijaiumba dunia, na tangu milele hata milele wewe ndiye Mungu.
Ndio. Wewe mpe. Yaani generation after generation, kabla milima haijaumbwa tulikuwa kwa nani?
Tulikuwa kwa Mungu.
Kwa hivyo wewe na Yesu mlikuwa kwa nani? Anacheka. Waislamu takbiri. Kwa hivyo wewe na Yesu mlikuwa wapi?
Mimi nikuuliza swali nauliza, si ati najiinua.
Oh, kumbe umeona wewe na Yesu mlikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Na ndio ukatoa Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Sasa hapo Yohana 1:1 ni mimi ama ni Yesu?
Hapo inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Naye neno alikuwa kwa nani?
Lilikuwa kwa Mungu.
Neno ilikuwa kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Hii neno ili itoke lazima ikuwe mahali iko, sawa eh? Kwa hivyo ikisema in the beginning there was a word. Word haiwezi tangulia mwenye anatamka. Kama mimi naongea, sauti zinaingia kwa speaker, si ni kweli?
Ndio.
Mimi ndio speaker.
Hapana,
Ah, kumbe umeelewa. Kwa hivyo kulikuwa na Mungu na ambaye alitamka hilo neno, na hilo neno ni nani?
ni Mungu.
Umeelewa swali lako?
Nimeelewa ba.
Uko na swali lingine?
Hakuna maswali mingi.
Hebu nikuulize, Yesu ni nani? Ni mwana wa Mungu ama ni nani?
Unajua, wacha nikuambie kitu moja.
Niambie.
Si ati najua sana, mimi nauliza.
Kulingana na kusoma kwako, Yesu ni mwana wa Mungu ama ni mwana wa nani?
Iko maandiki nakubali Yesu ni mwana wa Mungu na ingine labda inakataa.
Wewe mwenyewe unasema Yesu ni nani?
Si mi iko hebu soma Waebrania 1:8 tuone.
Waibrania 1:8. Msomee andiko hiyo.
Waibrania 1:8.
Ndio, alafu tusalimie ndugu yetu hapa.
Asikae sana. Waibrania 1:8.
1:8.
Huyu tunasilimisha saa hii, tunamuita Othman.
Saa hii tu tunaingia naye msikitini.
Anakuwa kiadhini kule, Allahu akbar, Allahu akbar
Tena nina kanzu maziwa ya white nzuri sana, tena refu size yake.
kabisa, tena freshi.
Soma andiko
Umesema Waibrania
Waebrania 1:8.
1:8. Mzee inakuja vibaya wajua. 1:8.
Ndio.
Inasema hivi, lakini kwa habari za mwana anasema,
Lakini kwa habari za mwana anasema
kina chako cha enzi e Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adui.
ndiyo, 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 ni mpe adili.
Anasema ni fimbo ya udhalimu bana, soma kitabu vizuri.
Ndugu yangu, andiko limesomwa tu vizuri. Mwana, kiti chako cha enzi, fimbo yako ni fimbo ya nini? Ya adili, sawa eh? Sasa tageti yako pale ni mwana. Huyu mwana ni nani?
Si ni Yesu?
Aha, mimi nakuuliza simple question as drinking of glass of water. Kati ya Mungu na Mariam, nani kamzaa Yesu?
Si ni Mariamu alimzaa tu, lakini
Kwa hivyo mtoto ni wa nani?
unajua Yesu
Hii unajua ndio imefanya kukuwe na kanisa nyingi. Kati ya Mungu na Mariam, nani kamzaa Yesu?
ni Mariamu alimzaa, lakini
Kwa hivyo mtoto ni wa nani?
mtoto, wacha nikwambie, si mtoto lazima kuwe na baba.
Aha. Nzuri sana, umeuliza vizuri. Adam aliumbwa na nani?
Sina Mungu tu.
Alikuwa na baba?
Adamu. Unajua ukisoma maandiko Adamu ndiye
Adam aliumbwa na Mungu, hana baba, sawa eh? Adam na Hawa Mungu akawajalia wakazaa watoto wawili, Kain na Habili, sawa eh? Si ndio? Kuna kitendo kilifanyika naye Yesu, kuna muujiza ukafanyika, sawa?
Sawa.
Muujiza uliofanyika, Yesu akapatikana bila ya baba.
Hiyo ni malaika wa Bwana alitumwa na Mungu bana.
Aha, kumbe ujumbe ulitoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Na hivyo ndivyo tunaamini Waislamu. Mpe unikuonyeshe 3:45 Qurani.
3:45 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Barikiwa.
3:45.
Qur'ani
Qur'ani inasema hivi 3:45.
amekubali ni roho ya Mungu iliyotoka kwa Mungu. Sikiliza Qur'ani naye inathibitisha. 3:45 Qur'ani.
Kumbukeni waliposema malaika,
Ndiyo. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam.
Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu
Ndiyo. Twende. Kwa hivyo ni tamko lilitamkwa na Mungu, it's a word, ni neno lilitamkwa na Mwenyezi Mungu.
litokalo kwake na kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ukazaa, jina lake
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
mwana, mpe mai. Kwa hivyo Yesu ni neno la Mungu alilotamka kupitia nani?
Kwa Mungu, kwa Mariamu.
Acha kugogo, unaenda kufanya research katika uwanja wa vita.
Hapana, mimi sifanyi research.
Qur'ani imesema ni neno lilitoka kwa nani?
Hata Bible inasema
Kabla tujaenda kwa Bible, Qur'ani imesomwa, ni neno lilitoka kwa nani?
kwa Mungu. Si hata mi hapo nataka kukuelezea, hata Bible inasema walikuwa wanawake wawili, Mariamu na mama Yohana.
Na kwa hivyo mwenye alimzaa ni Maria mama ya Yohana ama ni Maria mama yake Yesu? Nani alimzaa Yesu?
Mariamu alizaa Yesu, lakini hao wanawake wote walikuwa wamebarikiwa na Mungu.
Hebu nimsalimie huyu kidogo alafu nitarudi kwako. Huyu ndugu yetu kidogo tu.
Haina shida.
Wewe ndugu mzuri sana. Hebu nimsalimie huyu. Ndugu yangu, neema ya Bwana iwe pamoja nawe.
Na wewe pia.
Mimi naitwa Omar, wewe unaitwa nani?
Joshua.
Joshua. Joshua na Caleb, wale waliovuka mji. Hivi Joshua, uko na swali la kuuliza Waislamu?
Hapana.
Wewe unasema Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Angalia hapo mezani kuna Qur'ani, kuna Biblia, kuna kila kitu ziko pale. Hebu tutolee andiko moja, Yesu ni mwana wa Mungu. Tusaidie sisi Waislamu.
In the book of Matthew
Matthew. Napenda hivyo sasa.
21 inasema, and shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from sin.
Ndio. Aha, aha. Aha. Aha.
Yeah.
Atapata mwana, naye huo mwana atamuita Yesu kwa sababu atawaokoa watu wake na dhambi zao.
Ndio. Ndio.
Si ni kweli?
Ndio. Ndio.
Si ni kweli?
Ndio.
Aliyepata mwana ni Mungu ama ni Mariamu?
Ni Mariamu kupitia uwezo wa Mungu.
Kwa hivyo mtoto ni wa nani?
Ni wa Mungu.
Kivipi? Na Mariamu ndiye amemzaa.
Cha kwanza tunaanzia mwanzo kabisa in the book of Genesis.
In the Genesis.
Nilisikia ukisema kwamba Mungu ameumba kila kitu kwa dunia. Si ndio?
Sio mimi nilisema, ni vitabu.
Ni vitabu, si ndio?
Ndio.
Inasema aliumba.
Ehe.
Ningependa tuangalie aliumba kwa jinsi gani.
Aha.
Biblia inasema in the book of Genesis, juu ya masaa nataka kuenda, siku ya kwanza kuna vile aliumba, lakini inasema alikuwa ananena.
Naam. Ndio. Ehe. Naam.
Maana neno la Mungu liko na uhai, linauishi.
Barikiwa sana. Ehe.
Anasema na kuwe na milima, kuwe na akaumba kila kitu,
Ndio. Yaani kun fayakun, kitu ikuwe na inakuwa.
kuwe na mwangaza.
Ndio.
Lakini ilipofikia kwa mwanadamu, Biblia inasema akamuumba mume na mke.
Aha. Ehe.
Alafu inazidi kusema akachukua udongo. Cha kwanza anasema kwamba aliwaumba.
Ndio. Ndio.
Alafu anasema sasa anawaumbia mwili. Cha kwanza ni spirit, anasema aliwaumba, alafu akawaumbia mwili, akapulizia.
Ehe. Hebu kabla hujaendelea, hebu weka swali yako vizuri. Yesu ni mwana wa Mungu ama ni nani?
Nataka kukuleta kwa mwana wa Mungu.
Ndiko unaelekea? Haya, tuelekee.
Akawafanya mume na mke,
Ndio.
akamuumba Adamu kwanza, akaona ako lonely, akamuumbia mke wake Hawa, wakawa mume, wakawa mwanaume na mwanamke, si ndio?
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe, endelea tu.
Akawapa sheria zake, wakazivunja, akawatoa kwa shamba la Edeni, wakapata mtoto kupitia wao.
Ndio. Ehe. Mm. Mm.
Mungu hakuwazaa kama vyenye mimi na wewe tumezaliwa na mwanamke.
Aha.
Walikuwa watoto wa kuumbwa kwa neno la Bwana.
Aha.
Na Biblia inasema kwamba yeye ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Ndio.
Na neno lilikuwa Mungu. Na Mungu ndiyo nini?
Neno.
Neno. Na kupitia neno lake kila kitu kiliumbika. Mahali Yesu anakuja kuzaliwa hapo nimesoma inasema ya kwamba na atazaliwa mwana, na ikatabiriwa na manabii wakasema kwamba atazaliwa mwana.
Hapo na ambapo anazaliwa,
Anazaliwa
na Mungu ama na Mariam?
Ndio hapo sasa nataka kukuleta.
Ndio tu
Inasema kwa neno la Bwana Mariamu hakuwa amemjua mwanaume yoyote.
ndio. Barikiwa.
Malaika akamtokea akamwambia, malaika cha kwanza ni mjumbe wa Bwana, akamwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote duniani, maana utambeba mwana na ukimzaa jina lake itaitwa Yesu.
Ndio. Barikiwa. Duniani. Ndio.
Joseph akaamua kumkimbia kwa sababu alijua amezini. Maana si kwa kawaida ya mwanadamu mwanamke akapata mimba pasipokuwa amelala na mwanaume.
Hebu kidogo, maana kidogo naona unahubiri.
Sikiza nimalize, sio kuhubiri, nataka kukuambia mahali anakuja.
Naona unahubiri. Sikia, hiyo andiko umetoa, malaika akamjia Mariamu akamwambia utazaa mwana naye mwana ataitwa Yesu. Si ni kweli?
Ndio
Mbona hakumwambia huu mwana utazaa ataitwa mwana wa Mungu?
alimwambia ataitwa Yesu.
Ataitwa Yesu. Mpe unikuonyeshe Luka 1:26.
Luka 1:26.
26 Luka.
Luka 1:26.
Na umuonyeshe. Anasema kona yake kwa simu. Yaani siku hizi watu wana gogo.
Badili ya ku Google tusome tu imo.
Soma hiyo moja tu.
Ndio tuwe pamoja. Kitabu cha Luka 1:26.
1:26. Ndio.
Inasema hivi, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Naam. Ndio. Kwenda. Ndio. Ndio. Jina lake. Twende. Ni nani? Twende.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema,
Huyu ni malaika amekuja kwa Mariamu, anamwambia Mariamu, salamu uliopewa neema. Twende.
Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe.
Na akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndio. Huyu Mariam akawaza moyoni, hii salamu nasalimiwa na malaika ni salamu ya namna gani? Twende.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Usiogope Mariam. Ndio.
Tazama, utachukua mimba
Hapa anaambiwa tazama, utachukua mimba.
na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Ndio. Kumbe malaika anakuja na ujumbe, anamwambia Mariam, utazaa mtoto na jina lake utamwita nani?
Yesu.
Sio mwana wa nani? Maiki inaongea.
Sikiza, wewe nikuulize kitu moja.
Niulize.
Tumia akili kama wanadamu, si ndio?
Kabisa.
Saa hii kuna DNA. Ukipata mtoto si wako, seme uko na watoto wawili, upate mmoja ni wako after DNA na mwingine si wako, na wote wamezaliwa na mama moja.
Ndio.
Kwa nini huwa wanakuwa si huyu mmoja si wako na huyu mwingine ni wako?
Ndugu yetu amekuja vizuri sana. Ameleta kitu inaitwa DNA. Anayemjua mtoto zaidi ni baba ama ni mama?
Ni mama.
Yesu wapi mama yake Maria mwache wapi anasema huu mtoto wangu ni mtoto wa Mungu?
Haya, sikiza, nakuja hapo, nakuja hapo.
Twende tu vizuri. Umekuja kwa DNA. Anayemjua mtoto zaidi ni mama, sio baba.
Na mimi
Maana kuna wakati sijui ni shule moja ilichomeka, watu wakafanywa DNA, wengi waliwakimbia wazazi wao.
ilikuwa Nyeri, ilikuwa Nyeri.
Ni Nyeri. Kumbe unajua, wengi waliwakimbia.
Ndio kuna saa
Mtu anaangalia na huyu si mtoto wangu huyu, anakimbia.
kuna
Sasa wapi Mariam akasema huyu Yesu ni mtoto wa Mungu?
nisikize basi, nisikize.
Nakusikiza ndugu yangu.
Kuna swali nimekuambia na hujanijibu.
Gani hiyo?
Kwa nini watoto wawili wakiwa wamezaliwa na mwanamke mmoja wanakuwa ni si wa baba mmoja?
Anayemjua mtoto zaidi ni nani? Ni mama ama ni baba?
Ni mama.
Kumbe unajua.
Tumesema hivyo. Sikiza, ninachomaanisha ni hiki. Sababu inafanya watu wawe tofauti ni kwa sababu baba ni tofauti.
Aha.
Kwa sababu mama ni mmoja, lakini baba ni nani?
Ni tofauti.
Ni tofauti. Kwa Yesu, maana Mahali anakujia mwana wa Mungu ni hapa.
Wapi?
Yesu amezaliwa kwa nguvu gani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Basi ni mwana wa nani?
Atakuwaje mwana wa Mungu na ni nguvu ya Mungu?
Biblia inasema.
Yaani ngoja kidogo. Ni wangapi hapa duniani wamejaribu kutafuta mtoto na wapati?
Sasa nikuulize.
Si ni wengi?
Nijibu swali. Nimekuuliza, mtoto anaweza zaliwa bila mbegu ya baba?
Si ndio?
Aje?
Mpe huyu.
Reality, mtoto anaweza zaliwa kwa kawaida, si kwa Mungu sasa, bila mbegu ya baba.
Unaamini Biblia?
Naamini.
Mpe huyu. Mpe huyu. 7:1 Waibrania.
7:1 Waibrania.
7:1 Waibrania.
7:1 Waibrania.
Waibrania. Alafu namsafirisha mpaka mbinguni. Tuangalie Yesu akiwa mbinguni ni nani? Na akikuja atakuwa nani? Soma andiko.
Alafu Abubakar utakuja pande hii. Usafirishane pamoja.
Safi.
7:1.
Ndio.
Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu.
Sikia, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu,
kuhani wa Mungu aliye juu,
kuhani wa Mungu aliye juu, Ndio.
alikuwa aliyekutana na Ibrahimu. Alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme.
Huyu ni mfalme anaitwa Melkizedeki mfalme wa Salemu. Walikutana na Ibrahimu. Twende.
Akambariki.
Akambariki Ibrahimu,
ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Ndio.
Tafsiri ya jina lake kwanza.
Tafsiri ya jina lake huyu mfalme Melkizedeki la kwanza mfalme wa haki, mfalme wa Salemu.
ni mfalme wa haki, mfalme wa Salemu, Maana yake mfalme wa amani.
Ndio.
Hana baba.
Eti Rudia tena.
hana baba. Hana baba.
Rudia tena.
Hana baba.
Wala Mpe.
hana mama.
Huyu naye hana nani na nani?
Sikiza.
Huyu hana nani na nani?
Ni nani hana baba ama
ameitwa Melkizedeki mfalme wa Salemu.
Mfalme Kwa Biblia ametajwa mara ngapi?
wa Salemu. Mara mbili. Genesis 14 ametajwa na hapo Ibrania ametajwa.
Aya,